Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na asubuhi uchambuzi wetu basi tuanzie pale nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba Israeli imewafungulia mashtaka ya ugaidi wa Palestina watatu. Polisi ya Israeli imetangaza kwamba Wapalestina watatu ambao walikamatwa katika ukanda wa Gaza wameshtakiwa kwa ugaidi. Taarifa ya polisi imesema mashtaka rasmi yaliwasilishwa katika mahakama ya Israeli. Wapalestina hao ni wanachama wa Hamas kutoka Gaza ambao wanashutumiwa kuwa ni wanachama wa kundi la kigaidi ambao lilifanya mashambulizi nchini Israeli dhidi ya raia pamoja na vikosi vya usalama. Maafisa wa Israeli wamesema kwamba uchunguzi umekamilika na ofisi ya mwendesha mashtaka ya kijeshi iliwasilisha siku ya jana Jumatatu mashtaka dhidi yao pamoja na raia hao wa Palestina. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Israeli amesema kuwa matumaini ya uwezekano wa kufikiwa makubaliano ya kuachiliwa mateka wote wa Israeli ambao wanashikiliwa na Hamasi unakaribia. Hata hivyo, alisema kwamba ni mapema mno, lakini kuna matarajio makubwa. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Israeli amesema kwamba hakutakuwa na usitishaji wa vita kule Gaza bila mpango wa kuachiliwa huru mateka. Amesema kwamba sitaki kusema kwamba mambo ambayo yatadhuru mazungumzo, lakini kuna mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja ambayo tunaweza kuwa na matumaini zaidi kuliko hapo awali, lakini bado hatujafikia mwafaka. Natumaini kwamba tutakuwepo huko makini na nia yetu ya kufikia makubaliano ya kuachiliwa huru mateka yataunganishwa na usitishaji vita huko Gaza. Afisa mmoja wa Palestina ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba uongozi wa Hamasi uliomba makundi mengine huko Gaza kuanza kuorodhesha majina ya mateka wa Israeli pamoja na wageni ambao wanashikiliwa wakiwa hai ama wamekufa. Hata hivyo, afisa huyo hakutoa maelezo zaidi ya juhudi za upatanishi, lakini alisema kwamba wasuluhishi ambao wanaungwa mkono na Marekani wamepiga hatua katika mawasiliano pamoja na Israeli na Hamasi. Hamasi haikutoa taarifa yoyote kuhusu mazungumzo au taarifa hiyo. Mashambulizi ya Israeli pale Gaza ambayo yameendelea usiku kucha hadi leo hii, takribani watu 6 wameuawa katika kambi ya Jabalia katika ukingo wa kaskazini mwa Gaza. Huko Rafah karibu na mpaka wa kusini mwa Gaza, maafisa walisema timu za uokoaji zimefanikiwa kupata angalau miili 11 ya Wapalestina ambao wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Israeli. Wakati hayo yakiwa yanaendelea pale Gaza, kule Lebanoni tunaambiwa kwamba wanajeshi wanne wa Israeli wamefariki nchini humo. Askari wanne wa Israeli wamekufa kusini mwa Lebanoni katika kile ambacho vyombo vya habari vya Israeli vimeeleza kuwa ni ajali. Jeshi la Israeli limesema kwamba wanajeshi hao walikuwa askari wa akiba wenye umri wa miaka 25 mpaka 43. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kwamba wanajeshi hao wa akiba walikuwa wakitekeleza majukumu yao katika eneo hilo. Israeli pamoja na wapiganaji wa kundi la Hezbollah la nchini Lebanoni walisimamisha mapigano kuanzia mwishoni mwa Novemba, lakini mivutano mikubwa bado inaendelea katika pande mbili hizo ambazo zinalaumiana juu ya kuyakiuka makubaliano ambayo yalifikiwa. Israeli imeendelea kushambulia upande wa kaskazini mwa Lebanoni mara kwa mara, na wakati huo huo Israeli imefanya mashambulio ya anga katika eneo ambalo linatuhumiwa kuhifadhi silaha pamoja na kemikali ya makombora ya masafa marefu ili kuzuia silaha hizo kuingia katika mikono ya watu wenye misimamo mikali. Pia imeteka eneo la ndani la Syria ili kujihakikishia usalama ndani ya nchi hiyo baada ya wanajeshi wa Syria kuondoka katika maeneo hayo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba mawaziri kadhaa bado wapo kazini pale nchini Syria. Waziri mkuu wa Syria amesema kwamba mawaziri kadhaa bado wanafanya kazi katika mji wa Damascus hata baada ya waasi kuteka mji mkuu na kumpindua Rais Bashar al-Assad. Waziri Mkuu Mohamed Ghazi Jalali ambaye amebakia katika wadhifa wake baada ya Assad pamoja na maafisa wake kadhaa wakuu kabisa kutoweka, anafanya bidii ya kuonyesha kuwa hali hiyo ni ya kawaida. Amesema kwamba anafanya kazi ili kipindi cha mpito kikamilishwe kwa haraka na kwa urahisi zaidi. Waziri mkuu huyo ameeleza kuwa hali ya usalama imeboresha. Pia amesema serikali imewasiliana na waasi na kwamba yuko tayari kukutana na kiongozi wa waasi hao Mohamed Golani.
Misururu ya wakimbizi walivuka kutoka nchi jirani na kuingia Syria wakiwa na matumaini ya mustakabali wa amani zaidi. Wanasema hata hivyo tayari pana dalili za matatizo mnamo siku zijazo kuhusu umoja wa waasi ambao wanadhibiti sehemu kubwa ya nchi ambao wanaongozwa na Abu Muhammad Golani ambaye alikuwa ni mpiganaji wa kundi la kigaidi la Al-Qaeda ambaye baadaye alijitenga na kundi hilo na ameahidi kuleta serikali. Hayo yakiwa yanaendelea kule Syria, twende tukaangalia kinachoendelea kule Korea ya Kusini ambapo tunaambiwa kwamba waziri wa zamani wa ulinzi wa Korea Kusini amekamatwa. Polisi wa Korea Kusini wamemkamata waziri wa zamani wa ulinzi wa nchi hiyo Kim Yong-hyun huku kukiwa na uchunguzi wa madai ya uhaini. Hatua ya kukamatwa kwa kiongozi huyo ni kutokana na jukumu lake katika sheria za kijeshi ambalo lilitangazwa na rais ambaye amenusurika kuondolewa madarakani kwa kura ya kutokuwa na imani naye bungeni. Hata hivyo, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani huko Korea Kusini Lee amesema chama hicho kitajaribu tena Disemba 14 kumwondoa madarakani rais huyo kufuatia hatua yake ya kutangaza sheria ya kijeshi. Ripoti kutoka katika vyombo vya habari nchini humo vimeeleza kuwa waziri wa mambo ya ndani ambaye ni mshirika wa karibu kabisa na rais wa nchi hiyo amejiuzuru wakati mzozo wa kisiasa ukiendelea kufukuta nchini humo. Twende pia tukaangalia kinachoendelea Ukraine pale ambapo tunaambiwa kwamba mgombea wa ukansela ambaye amepewa nafasi kubwa katika uchaguzi ujao wa Ujerumani ameahidi kuisaidia Ukraine na kukosoa sera ya sasa ya Ujerumani ambayo inaifanya Ukraine ipambane katika mazingira magumu. Akizungumza mjini Kiev na Rais Zelensky ambaye anaunga mkono kuipa Ukraine makombora ya masafa marefu, amesema kwamba anataka jeshi la Ukraine liwe na uwezo wa kushambulia kambi za jeshi zilizoko ndani ya Urusi. Amesema kwamba hawalengi kuwashambulia wananchi wala miundombinu ya kiraia, bali kambi ambazo zinatumiwa na Urusi kushambulia Ukraine. Kansela Scholz, tofauti na Merz, amekuwa akikataa ombi la Zelensky la kuipa nchi yake makombora ya Taurus. Amesema kwamba yatachochea zaidi mzozo wa Ukraine na kuitumbukiza Ujerumani moja kwa moja katika mzozo huo. Katika upande wake, Zelensky amesisitiza umuhimu wa Ulaya kuwa na dhamira ya dhati kabisa ya kuhakikishia usalama nchi yake katika mazungumzo yoyote ya suluhishi ambayo yanalenga kusitisha uvamizi wa Urusi. Katika hatua nyingine, Baraza la Umoja la Ulaya limesema kuwa litaipa Ukraine dola za Kimarekani bilioni 4.4. Anakuambia uamuzi huo umefikiwa baada ya mataifa wanachama kuidhinisha mpango wa kuipa fedha hizo. Msaada wa Umoja wa Ulaya umetangaza wakati waziri wa ulinzi wa Ukraine akisema siku ya jana kuwa amefanya mazungumzo na mwenzake wa Marekani Lloyd Austin kuhusu mkutano ujao wa Amsterdam kuhusu Ukraine ambao utahusisha mataifa wanachama wa NATO, Umoja wa Ulaya pamoja na nchi nyingine ambazo zinaunga mkono Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi. Na tukisalia katika mzozo huo, wanasema bomu ambalo lilikuwa limetegwa ndani ya gari katika mji wa Donetsk limedhibitiwa na Urusi, limemuua mtu mmoja na mwingine kujeruhiwa. Wanasema taarifa ambazo hazijathibitishwa kutoka Urusi zinadai kuwa mtu ambaye aliuawa katika shambulio hilo ni mkurugenzi wa zamani katika gereza la Ovregla ambaye alijeruhiwa, anatajwa kuwa ni mke wake. Mnamo Julai 2022, zaidi ya wafungwa takriban 50 wa Ukraini waliuawa katika gereza hilo, na Ukraini ilituhumu Urusi kwa kuwaua wafungwa kwa makusudi kabisa, wakati Moscow ilidai kwamba Ukraini ndiyo ambayo ilifanya mauaji hayo kwa shambulio la roketi.